Okay, huyu anasema ase, bosi wangu na changamoto ya mahusiano yangu na wife. Nimemkosea sana, sasa nataka kumrudisha kama mwanzo. Naamini kwako nitapata ushauri mzuri kaka, maana hakuna happy, hakuna love, hakuna kila kitu, hakuna kila kitu, ni makosa yangu. Akaniambia mbona kimya chief? Nikamwambia ulimkosea nini shemeji? Nikamwambia nisamee, niko busy ndio maana nimechelewa kujibu message yako. Akaandika tena hapa akasema najua uko busy. Akasema nilizidiwa, alikuwa hayupo takriban miezi 9, nikachepuka kidogo. Sasa kajua kuna mtu aliniona, kamwambia, kafatilia, kajua. Nimemuomba msamaha, kakubali, lakini yuko nomo sana, kama vile hakuna kitu kabisa. Nataka mrudisha kama mwanzo. Okay, karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja. Hii ni channel pekee ambayo itakupa elimu ya kimahusiano, elimu ya afya kwa kina zaidi. Kwa hiyo cha kwanza naomba uweze kujisajili ama uweze kusubscribe katika hiyo namba yangu, amini katika hiyo hapo chini katika button nyekundu. Subscribe katika channel hii ili kuweza kujifunza kwa kina zaidi elimu ya mahusiano. Get back kwa swali la huyu mmoja ya wadau wangu ambaye ana maumivu makubwa sana. Sasa kitaalamu huyu ni mwanamke ambaye hawezi kusamehe. Hawezi kusamehe. Lakini tunapokuwa tunatafakari swala la usaliti, hatuangalii tu juu juu, hatutupi tu lawama juu juu. Mimi kama daktari, lakini pia as a sex therapist, ninapenda kuangalia vitu hivi kiundani zaidi. From nowhere to, hakuna mwanaume ambaye huwa anaanzisha usaliti for no reason. Though wapo wale wanaume ambao wanaanzisha usaliti kwa tamaa. Lakini pia moja ya swali kubwa ambayo huwa nikiulizwa, kwa nini wanandoa wenye furaha pia nao pia wanaingia katika usaliti? Kwamba why do happy people also cheat? Sasa unaweza ukajiuliza inakuwaje pia wanandoa ambao unawaona huko nje wana kiss, wana hug, wana nini, na wenyewe pia wanaingia katika usaliti. Inawezekana akawa ni mwanaume, inawezekana akawa ni mwanamke. Kwa nini wenyewe wana fall katika situation kama hii? Kwa hiyo when it comes katika swala la usaliti, tunatakiwa tuweze kuchimba na kuangalia sensitive area ambazo zinaweza zikampelekea mwanaume kuingia kwenye usaliti ama mwanamke kuingia kwenye usaliti ama visababishi vinavyopelekea usaliti. Sasa namba moja, mwanaume huyu amesema mke wake alikuwa hayupo kwa muda usiopungua miezi 9. Bad enough hajanirudia bado kuweza kuongea na mimi. Though kuna utaratibu wa kuweza kuongea na mimi, siwezi kuongea na kila mtu bure. Watu wengi ambao huwa wananitafuta, lakini kuna utaratibu ambao huwa lazima uweze kuzingatiwa. Unapokuwa unahitaji kuongea na mimi, kuna gharama ambayo unayolipia kiasi fulani. So naanza kujiuliza, miezi 9 huyu mwanamke alikuwa yuko wapi? Nikajaribu kupiga picha, nimejaribu kufuatilia pia kwa jinsi ambavyo na ukaribu na huyu jamaa, nikagundua kwamba mwanamke pia hana mtoto mdogo, to the extent kwamba labda alienda kujifungua hivi karibuni. So mwanaume akaahidi kwamba atakuja ili tuweze kuongea, though hajanirudia. The day atakayonirudia, kuna uwezekano mkubwa nikaleta shuhuda pia hapa na nikaelezea nini ambacho kimetokea katika mahusiano haya. So miezi 9 hakuna mwanaume ambaye anaweza akavumilia hicho kitu. Mimi nimeshamwambia mke wangu nina uwezo wa kuvumilia miezi 3 tu. Ile miezi zile, yani katika ile hali ambayo ni ya kawaida, pasipo maradhi, pasipo hali ya ugonjwa ambao unaweza ukamfanya mke wangu akashindwa kuweza kushiriki tendo la ndoa na mimi. Nina uwezo wa kuvumilia siku 90 tu. Zaidi ya hapo sitoweza kuvumilia, lazima nitatoka nje ya ndoa. Naongea kama mwanaume, siongei kuweza kuhamasisha watu waingie katika uzinzi ama watu wawasaliti wake zao au waume zao. So zaidi ya hapo ni kitu ambacho hakiwezi kuvumilika. Miezi 9 ni mingi sana.
Bad enough mwanamke huyu ameomba msamaha, lakini bado hajataka kuweza kusamehe. I don't know, kunawezekana kuna magomvi mengine, though usaliti unauma, lakini yoyote anayekiri usaliti wake na kuonyesha kujutia makosa yake anatakiwa aweze kusamehewa. To the other side, hatujui mke wake alikuwa away for 9 months, hakwenda kujifungua, hakwenda kulea mtoto miezi 9. Hatujui pia mwanamke alikuwa anaweza kuishi vipi huko. Kibaya zaidi ni kwamba wanawake wengi sasa hivi nao pia wanaingia katika usaliti. Wengi wanaingia katika mapenzi na wanaume wengine nje ya ndoa, na wanawake always ni wasili sana. Nakutana na wanawake ambao wana cheat pia na wananiambia, "Dokta, mimi nimeolewa na watoto wawili watatu, lakini kuna mwanaume wa pembeni ambaye niko naye." So hakuna ambaye aliye mkamilifu. Inapofika mahala mume wako amekusamehe, mke wako amekuomba msamaha, mume wako amekuomba msamaha, amekiri usaliti wake, yapaswa iweze kusamehe. Lakini pia ni vizuri sana kuweza kuangalia sababu zilizopelekea huyu mwanaume akaingia katika usaliti. Mkisameheana tu juu juu, okay, nimekusamehe mume wangu, haina shida, usirudie tena. No, lazima kuwepo sababu. Kwa mfano, mwanamke kama alikuwa hana sababu ya msingi, ameweza kukaa mbali miezi 9, halafu mwisho wa siku mwanaume anaomba msamaha, anashindwa kumsamehe, hiyo ni changamoto. I hope very soon atafika ofisini kwangu, ni mtu wangu wa karibu sana. Atafika ofisini kwangu, nitaweza kuongea na yeye ili niweze kujua kwa nini mwanamke amekuwa na kinyongo kiasi hiko. Nini zaidi? Je, huyu mwanamke ni malaika zaidi ama huyu mwanaume amekuwa na tabia ya usaliti kwa muda mrefu? Tutakwenda kujifunza na endelea kuwa hapa katika channel yangu ya YouTube, kuwa active, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification katika kila ujumbe ambao nitaweka hapa ama video nitakayokuwa na post hapa. Very soon nikiongea na huyu mwanaume nikipata majibu nitaleta mrejesho hapa. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.